To my channel. And also press this bell icon.
Hakuna kiongozi hata mmoja katika klabu ya Simba aliyeandika barua katika official page tukaona kwamba Simba ameomba usafiri kwa kuelekea Misri. Nimeanza hapa. Mashabiki wa Simba tunajitambua, viongozi wa Simba tunajitambua. Sio robo finali yetu ya kwanza. Hizo nyingine tulikuwa tunamuomba nani? Tulikuwa tunaenda vipi? Kwa hiyo sisi tumejizatiti. Tunapoanza katika bodi yetu kila kitu mchakato mzima umesimama. Tunajua tutafika 16 bora, tutaingia robo finali, tutaenda wapi, bajeti imesimama hivi straight kama barabara ya mwendokasi. Kwa hiyo Simba hatukuomba. Hawakuomba kwao, ni utaratibu wao. Hawakuanza hapa tu. Kama wameomba kuingia bure, wameomba huko. Hawa mambo yani wao, kwa sababu ndio mara ya kwanza miaka 20 na ngapi? Miaka 25. Kwa hiyo huyu ndo ameingia Dar es Salaam akashusha Kibaha, akajua basi Dar es Salaam ni Kibaha. Kwa hiyo sisi tunamwambia robo finali sisi mutawaliati. Kama ni mutawaliati sisi tunaelewa mazingira ya robo finali. Hatukuiomba serikali. Papo ambapo serikali tunaweza tukawaomba, lakini sio section hizi nyepesi nyepesi. Tunajua ni sehemu gani.
Nyinyi kuanzia nusu kule.
Sio nusu, yapo mahitaji ya serikali ambayo kuyafuata kwa Simba vipo sehemu. Tunaweza tukaenda hata kwa Misri. Tukifika serikali lazima inakuja, ubalozi lazima uje. Kuna maswala kule. Serikali tulienda nayo hata tulivyoenda Morocco, tabu tulizozipata serikali walikuja ubalozi wakatuonyesha kwamba ili umtoe Morocco pita hapa, pita hapa, pita hapa. Sio serikali ajanitolee mimi nauli ya kwenda Cairo. Nini azma yangu ya Simba? Unatakiwa wewe umeifanyia nini Simba? Sio Simba imekufanyia nini wewe. Sasa hawa wenzetu wanataka Yanga iwafanyie nini kuliko wao kuifanyia Yanga. Hii hakuna kwetu. Nani Al Ahly Afrika nzima inajulikana jinsi ilivyo. Kwamba tunafungwa moja na Al Ahly, alafu wana Simba wanaona timu yetu haiko vizuri. Hapa inabidi tupige makofi, ni kwamba wana imani timu yao iko strong kuliko kitu siku zote. Lakini Al Ahly huyu angecheza na Ruvu Shooting, angemfunga 3 wala 4, ingekuwa nini? Ingekuwa sio story. Ndio maana unaona Simba kumfunga Galaxy 6, hao wenyewe wanazungumza Galaxy haina nini? Haina kitu. Ila tunataka kuambia kwamba Simba haya maswala alishawahi kufanya. Alifungwa na Mvulila wa Zambia hapa Tanzania 4-0, watu wakaitoa, ikaonekana Simba imeshafanyaje? Imeshatoka. Ikachukua wachezaji wake, wakawaambia watu, tukaelekea Zambia, tukatia 5, tukaleta hapa. Kinachotupa jeuri sisi hapa wana Simba ni mpira uliochezwa tarehe 29 wapi? Pale kwa Mkapa. Kwamba tunamuona Al Ahly hajawahi tokea anzishwe kuzidiwa ball position zaidi ya robo na mpinzani wake. Pale imetokea. Tumemuona Simba pale amemiliki kila nini, kila sehemu. Kilichotokea ni kile sehemu ambayo ya Simba kuchukua mpira kuingiza nyavuni ndio imefanyaje? Imekosekana. Sasa tunawaambia huu mziki haujaisha, kwamba hata wenyewe Al Ahly wanajua huu mziki haujaisha. Kwa sababu gani? Hata walipofika huko, walipofika Cairo kulikuwa hakuna tena romance. Inazungumziwa mechi ya wapi? Ya Dar es Salaam. Ni vipi tumezidiwa Dar es Salaam? Kwa hiyo Simba tunaiona inaenda Cairo, tumejiandaa. Hawa masteka wetu wachache wanaowabeza ambaye ni Fredi na Paomar, hawa ndio watawapigia saluti siku ikifika tarehe 6, wakiiona Simba inasonga mbele, Al Ahly imetoka hapa, tutawauliza huyo Fredi mliomuona kwamba ameipeleka aje kazi ya striker au kazi ya Fuadi, ana kazi mbili mama. Moja ni kuchukua mpira kupeleka wapi? Nyavuni. Lakini moja kuhakikisha jeshi linalokaa nyuma yake wao wanapata nafasi, wanakwenda kuzitumia zile nafasi. Ndio maana tulikuwa na mtu kama Mugalu, tulikuwa tunamuona issue zake. Mugalu alikuwa yeye akikaa pale, unajua Chama wakati wote atakuweka, unajua Ralboli wakati wote atakuweka. Kwa hiyo Fredi tuliokuwa naye ataenda kuifanya hicho kitu. Simba tunasema hivi, kuanzia nyuma tumeona jinsi ilivyokuwa vizuri. Walikuwa wanamkataa Ayubu, wakasema sio golikipa bora, lakini wao wenyewe sasa hivi ndio wamekuja kumtoa Ayubu kwamba ni nani? Ni namba 1. Tulikuwa tunaye sasa hivi pale mkata umeme, huyu Bakari Sari, walimzungumzia vibaya sana Mapinduzi, lakini sasa hivi tunaona mechi ya juzi jinsi alivyocheza, tunao kina mama wenga wetu. Kwa hiyo all of all wachezaji wetu tumeshawaambia na hilo wanalielewa kwamba kukosa kutumia nafasi ndiyo iliyotufikisha Simba hapa tulipofika, sio kutengeneza nafasi. Kuna utumiaji wa nafasi na utengenezaji wa nafasi. Simba maki zote tumefanya vizuri. Katika kuzuia tumezuia vizuri, katika kumiliki mpira tumemiliki vizuri, katika kutengeneza nafasi tumetengeneza vizuri. Sasa swala lilobakia ni moja tu, kuchukua mpira kupeleka wapi? Nyavuni. Nawaambia Kibu Dennis pamoja na Mwamba wa Lusaka, Hawa ndio watatupeleka sisi nusu finali, kwa sababu tuna imani kabisa dakika 30 za mwanzo tu Al Ahly anakufa mbili. Uwezo tunao kwa sababu mchezo tunao, tumeona pale tumeshindana na Al Ahly. Wachezaji tunao kwa sababu tumewaona hawa wachezaji tuliwasajili. Tunazungumzia katika pati hii kwamba mpira unajionyesha. Sasa tukirudi upande wa pili, ulipoishia ndipo unapofanyaje? Unamalizikia. Kwa sababu mechi ya Yanga na Mamelodi imeonekana vipi? Yanga ametoa sare nyumbani, anapiga makofi kwamba yeye anashangilia. Lakini mimi nikuumiza kichwa, Experience ametoa sare nyumbani, yeye analia. Sasa hapa nashindwa kuelewa kwa nini Experience analia wakati ametoa sare nyumbani, na kwa nini Yanga anashangilia ametoa sare nyumbani. Picha itaonekana wapi? Itaonekana kipindi cha pili, kwa sababu hii tunaonyesha kwamba ndio robo finali ya Magic. Haijawahi kutokea katika eneo lote. Raundi ya kwanza robo finali kuruhusu goli hili goli moja tokea kafu zianze, haijawahi kutokea. Sasa itakuja vipi? Hii inakuja vice versa, kwamba wale waliocheka mwanzo watalia mwisho. Ina maana sisi tunawaambia Al Ahly kwamba sisi tunakwenda kupindua meza kule kule, kwa sababu kwanza tunachotakiwa sio kuitoa Al Ahly, kwanza tuingize goli. Ina maana mpaka dakika 30 40 ya kipindi cha kwanza Simba apate goli. Tutakapopata goli tayari itakuwa mechi iko nini? Iko wazi kwa kila mmoja. Ina maana matokeo yoyote hapa yana nani? Tunakwenda katika penalti. Kwa hiyo Al Ahly jinsi kama katuruhusu tumeingia mara 8 mpaka mara 9 hapa, hawezi kula akatuzuia tusipate hata mara 3 kuingia. Kwa hiyo kama ataturuhusu mara 3 kuingia, mawazo yetu ya wachezaji waliofika kule, nafasi tukipata tutumie, tunakwenda hapo. Yanga wameenda kule na kina Pacome. Mimi ninakwambia kama mechi hapa wangecheza kina Pacome, kina Aucho, Yanga angemaliziwa hapa hapa. Yani angekufa hapa hapa. Kwa sababu gani? Hao watu ndio wangekuwa na mchezo ambao wale wachezaji wa Mamelodi ndio mchezo wao. Ina maana Aucho yeye ni ball dancer, ni mpira chini. Angecheza na kiungo ambaye mpira chini. Kwa hiyo ni moja kwa moja grafu ya hapa ndio imefanya ile sare ifanyaje ipatikane. Na kama uamini hili, kule Gamondi akajibadilishe, hawaingize wakina Pacome, akajibadilishe hawaingize wakina Aucho, utakuja kuiona hii clip itakuja kutembea tena. Kwa sababu gani? Mamelodi yeye utakapoweka chini na yeye ndo chakula chake. Kwa hiyo kilichofanikisha Yanga ni kuwatoa Mamelodi mchezoni. Wakati anawaita katikati, wao wanapiga ndege. Njoeni tushambulie, wao wanabaki. Sasa utachezesha wachezaji ambao tabia zao ni kutaka kuchezea mpira. Yaani mtu kama Pacome huwezi kumwambia kwamba yeye apige pasi atulie. Yaani yeye anataka kufanyaje? Kumiliki mpira, anakwenda kukutana na mtu na nani na Mamelodi kwa ajili hiyo. Kwa hiyo all of all, kwanza taifa limepata timu nzuri mpaka sasa hivi katika Afrika ndio sisi tunaowini, tunaoringa, tunaofanya kila kitu Tanzania. Kwa sababu gani? Timu zetu mbili zimeenda pale. Lakini mwisho wa hapa tutamuona nani aliyoifanya Tanzania sasa hivi ijulikane Afrika. Nani aliyoifanya Tanzania sasa hivi ionekane kama kuna timu. Kwa sababu sisi Simba tunaonekana ni maskini, tunaonekana ni yatima kwa tukio hili lililotokea, lakini Simba sio yatima, Simba sio maskini. Simba tumejipanga, Simba tunajielewa, Simba tuna hela, Simba tunaweza kufanya kila kitu. Ndiyo maana hatukutaka kuwaingiza watu bure, kwa sababu wanachama wa Simba wenyewe wanajifanyaje? Wanajielewa, wana hela, wanaweza kuiangalia timu yao kwa hela. Hatukutaka kwenda kuomba nauli za kupelekwa Cairo, kwa sababu mashabiki wa Simba tunafanyaje? Tunajielewa, tuna hela, tuna uwezo, tunafanya sisi kwanza, alafu wao wanakuja baadaye. Visit Tanzania ilivaliwa na Simba free. Kama tungekuwa sisi ni watu wa kutaka hela, tungewaambia watulipe, lakini tulielewa nini? Utanzania mbeleni. Huku tunakokwenda, serikali kuna vitu mnatuletea ndani ya mpira ambavyo bomu lake likija kulipuka litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo all of all, huu ni mchezo, hizi ni timu. Simba nguvu moja, nguvu moja.
Simba, kabla tujamaliza, wanataka kuizungumzia, wachambuzi wengi wanaichambua kwamba Simba na Ahly pengine ndio inaweza ikawa dabi kubwa ya Afrika. Tunaweza kuiangalia hata katika michuano ya AFL wakati wa kipik waliweza kulifanya hili, lakini ikapitwa tena, wakaichanga tena karata kuifanyanisha Simba iweze kucheza siku ya Ijumaa na michezo mingine ifanyike Jumamosi. Yaani wachambuzi wanachokizungumza wanasema hii pengine ndio ikawa dabi yenye kuvutia kati ya Simba dhidi ya Ahly. Ni kweli Simba amefikia level ya kufananishwa na Ahly? Simba ana uwezo wa kupik na ile dabi ya Ahly kweli?
Unajua kinachoongelewa kwa karne tuliokuwa nacho sio kinaongelewa kutoka kichwani.